Kwanza mimi nitoe shukrani zangu kwa jopo la mawakili ambalo limetuwakilisha kwenye shauri hili la maombi ya kuchukuliwa hatua kwa kile kinachodaiwa kuwa kudharau amri ya mahakama kwa maana ya contempt. Jopo ambalo limeongozwa na wakili Mpale Mpoki, yuko wakili Jeremia Mtobesya, yuko wakili Hekima Mwasipu, yupo wakili Jebra Kambole. Kwa kweli nawashukuru kwa hatua mbalimbali kwa kazi ambayo wamekwisha ifanya. Na mimi nimekwisha zungumza na wakili Mwasipu mara baada ya maamuzi yaliyofanyika hapa mahakamani leo kwamba utaratibu wa kuwasilisha mapitio mahakama ya rufaa juu ya maamuzi yaliyofanyika leo nao ufanyike. Kwa naamini baada ya hapa wakili Mwasipu atashauriana na mawakili wengine na mimi nitazungumza vile vile na walalamikiwa wengine ili jambo hili nalo tulichukulie hatua. Lakini niseme kwamba leo imekuwa siku nyingine vile vile ya maamuzi ya aibu mahakamani, maamuzi yasiyokuwa ya haki mahakamani. Natambua kwamba kisheria sitakiwi kuzungumza kuhusu mwenendo wa jaji, lakini bila kuvunja sheria na kuzungumza kuhusu mwenendo wa jaji, nataka niseme tu kama mmoja wa walalamikiwa ama wajibu maombi au washtakiwa ambaye nilikuwepo kuanzia tarehe 15 mwezi Oktoba kesi hii ilipofanyika kwenye chemba ya jaji, na nilikuwepo tarehe 22 mwezi Oktoba kesi ilipofanyika ukumbi namba 3, na nimekuwepo leo tarehe 24 kesi ilipofanyika tena ukumbi namba 3. Nilichokiona kwa jaji kuanzia tarehe 15 ni kwamba jaji ana haraka ya kuisikiliza hii kesi. Jaji anaonyesha kama vile ana tarehe fulani anayoilenga ya kumaliza jambo hili. Ndio maana tarehe 15 alipoombwa kwamba hawa walioleta maombi kutokuridhika na swala la walioleta maombi kuja kufanyiwa hojaji kwa maana ya cross examination, na akaenda mbele zaidi akaipanga kesi kusikilizwa, sio kutajwa, kusikilizwa tarehe 22, wakati ambapo tarehe 15 tunakutana wajibu maombi wengine, Mheshimiwa John Heche namba 1 na wenzake wengine walikuwa hawajapewa hata mwito, hawajakuwa hata served mwito wa mahakama, lakini akapanga tarehe ya kusikiliza shauri tarehe 22. Tulipofika tarehe 22 ile ile haraka haraka mawakili wetu walipotoa hoja upande wa pili uliposema kwamba umeshindwa kuwapata walalamikiwa wengine, mawakili wetu walipotoa hoja kwamba kabla ya kuomba substitution service by via publication, kwamba kuchapisha tangazo, kwamba kuna hatua nyingine inabidi upande wa pili uzieleze umezipitia ukakwama, jaji hakutaka kusikiliza chochote. Jaji alipoelezwa kuna kesi iko tayari mahakama ya rufaa ya revision ya mapitio ya kimahakama, hakutaka kutateni kabisa hilo, na akatoa kisingizio cha kwamba mpaka iingizwe kwenye mfumo aione. Na leo hata baada ya kesi kuingizwa kwenye mfumo amekwenda kushughulika na maudhui ya mapitio yenyewe yaliyoko mahakama ya rufaa, na akafanya maamuzi kimsingi kama vile yeye ni mahakama ya rufaa kusema hiyo revision, hayo mapitio yaliyoko mahakama ya rufaa hayana maana yoyote, kwa hiyo yeye anaendelea kusikiliza kesi. Lakini kuwa na hoja nyingine ambayo inaashiria kwamba ana uharaka sana. Jana tarehe 23 ndio kulitangazwa tangazo gazetini kuwaita Mheshimiwa John Heche na wengine. Leo Jebra Kambole aliyewakilisha amesema wazi kabisa kwamba John Heche yuko kwenye vyombo vya dola. Yaani yeye wakili anayemwakilisha ili aweze kuleta counter affidavit inabidi kwanza apate namna ya kumfikia ili aweze kusaini nyaraka. Amesema Rose Maemba ni wa Njombe, Amesema mwingine ni wa Tunduma, mwingine ni wa Mbeya, kati ya orodha ya walalamikiwa. Akaomba siku 14 ili kuweza kuleta majibu ya hoja zilizotolewa kwa maana ya kiapo kinzani. Cha kushangaza, hata upande wa pili ambao wangepinga siku hizo wakasema ni nyingi, wakasema zipungue kidogo ziwe 7. Upande wa pili wenyewe walileta maombi wakasema siku 7. Lakini jaji yeye mwenyewe akasema leo tarehe 24 7 sikubali, 14 sikubali, na hesabu leo tarehe 24 Ijumaa, kesho tarehe 25 Jumamosi, kesho kutwa Jumapili, Jumatatu tarehe 27 deadline walete majibu, alafu akasema tarehe 28 kesi ije hapa Jumanne saa 5 asubuhi. Mimi nikitafsiri mtiririko wa matukio namuona huyu jaji anailenga tarehe 29 mwezi Oktoba Na kama jaji anailenga tarehe 29 Oktoba, naweza kusema kwamba mwanzoni nilisema hapa kwamba kuna njia nyingi zinatumika kupambana na Chadema na viongozi wa Chadema katika msimamo ambao tuliweka wa no reforms no election.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatafutwa kwa njia zote, tunatafutwa kwa njia mbalimbali ili tuwe kwenye kuta za magereza, tuwe kwenye kuta za kukosa uhuru tarehe 29 mwezi Septemba. Sasa sisi hatuna uoga wa hilo. Sisi hatuna uoga wa hilo, ila tunaiambia tu mahakama kwa ujumla wake, kwa sababu mahakama sio jaji mmoja. Udhaifu wake, mahakama ndio chombo cha juu zaidi cha kutenda haki katika taifa letu. Mahakama isijitengenezee taswira kwamba hiki chombo cha kimbilio la haki nacho kionekane kina mwelekeo wa kuto kutenda haki. Kwa hiyo ni rai yangu kwa mahakama, bila kuingilia uhuru wa mahakama, mahakama yenyewe kupitia mifumo ya ndani ya kimahakama itafute namna, pamoja na kuwa sisi tutatumia mfumo wa kupeleka mahakama ya rufaa, lakini najua jaji mkuu, jaji kiongozi wanao mifumo yao ya ndani ya kimahakama. Kuna principle ya kisheria inasema justice hurried is justice buried. Haki inayoharakishwa bila utaratibu ni haki inayozikwa. Hapa yanazungumzwa maombi kuhusu kuwafunga watu, maombi kuhusu uhuru wa watu, alafu haraka haraka isiyokuwa na baraka inaendelea. Mahakama ijitafakari katika hili na mahakama ihakikishe haki inatendeka na haki ionekane ikitendeka. Kwa hiyo la kwanza nitaka kulisemea. Lakini la pili, leo tumekuwa na kesi nyingine tena hapa mahakamani, kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu. Na mtakumbuka kwamba kulifanyika maamuzi makubwa, yanaitwa madogo lakini kwa uzito wake kwenye kesi hii ni makubwa, juzi na jana. Juzi vielelezo vilivyoletwa na shahidi Samuel Kaaya vilivyohusu flash, vilivyohusu memory card ambao ndani yake ilikuwa na video zinazodaiwa kuwa ndio ushahidi wa kauli alizozitoa. Vielelezo hivyo mahakama ilivikataa kwa sababu shahidi hakuwa na sifa ya kuviwasilisha hivyo vielelezo. Jana upande wa jamhuri ukajaribu tena kuleta ile taarifa inayoitwa ya kitaalamu ya shahidi ambaye alishaonekana hana huo utaalamu, kwamba taarifa iingie inayochambua kuhusu hizo video na namna zilivyopatikana. Mahakama vile vile ikakataa hiyo taarifa jana. Katika misingi ya kawaida, kwa kuwa msingi wote wa kesi umejengewa hapo, leo ilitarajiwa kwamba upande wa jamhuri ungekuja mahakamani ungesema kwamba hauna nia ya kuendelea na kesi, kwamba wangeleta kitu kinachoitwa nolle prosequi, kwa sababu mashahidi wao 30, kimsingi asilimia kubwa ya mashahidi wao ushahidi wao umekwisha dondoka. Jamhuri ikasema inakwenda kutafakari kuhusu hiyo kesi. Leo jamhuri imerudi inaiomba mahakama kwamba wale mashahidi wanaohusiana na video wote haitaendelea nao tena kwa mpango walikuwa wameweka mwanzoni. Sasa hao mashahidi wachache wengine, upande wa jamhuri ukaomba kwamba Wapewe ahirisho, kumradhi, wapewe ahirisho refu ili kuweza kuwaleta hao mashahidi wengine. Sasa Mheshimiwa Lissu akajenga hoja mbili za kupinga huo uamuzi wa hayo maombi ya jamhuri. Moja, akasema wasipewe ahirisho hilo la muda mrefu, kama wana hoja za kuleta za mashahidi wengine ambao hahusiani na video, ambao ni mashahidi wachache sana, basi wawalete, wapewe muda mfupi wawalete mashahidi. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 24, wangeweza hata kuwaleta hao mashahidi Jumatatu. Lakini mwenyekiti Lissu akaenda mbele zaidi akasema ama majaji wafanye uamuzi wa kutumia mamlaka yao kumpa dhamana, kwa sababu msingi wa kesi umekwisha dondoka. Majaji wamefanya uamuzi kinyume na maombi ya mwenyekiti Lissu ya kwamba mashahidi wao waletwe muda mfupi. Majaji wamefanya uamuzi vile vile kinyume na ombi lake la kwamba apewe dhamana, na majaji wamekubaliana na upande wa jamhuri, majaji watatu, kwamba wataendelea kusikiliza kesi hii tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu. Sasa mtakumbuka juzi wakati shauri inaahirishwa, mwenyekiti Lissu alitoa kauli pale kidogo akasema kesi hii imekwisha, kimsingi imekwisha, na kwamba yuko mahakamani, yuko bado gerezani tu kwa sababu ya tarehe 29 mwezi Oktoba. Sasa leo kukubaliwa kwa maombi haya na kesi kusogezwa mbele mpaka tarehe 3 mwezi wa 11, wakati mwenyekiti Lissu akiwa ameshakaa ndani kwa siku 202, inadhihirisha tu kauli ya mwenyekiti Lissu aliyoisema kwamba anaendelea kushikiliwa kwa sababu tu ya kukwepesha tarehe 29 mwezi Oktoba. Sasa nisemee hili kwa sababu nimepata taarifa kwamba baadhi ya watu kuna mtu anapotosha jamii ya kimataifa, mabalozi na jamii nyingine ya kimataifa, akiwaambia kwamba serikali, na ni mtu wa serikali akisema kwamba serikali imemwachia huru mwenyekiti Tundu Lissu. Nataka kusisitiza tu kwa jamii ya kimataifa kwamba mwenyekiti Tundu Lissu hayuko huru bado. Bado serikali inamshikilia kwa kesi ambayo haina msingi wowote. Na nitoe mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwa ni mgombea wa CCM na lakini kwa katiba yetu na udhaifu wake ni rais wa nchi, na nitoe mwito kwa mkurugenzi wa mwendesha mashtaka, nitoe mwito kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai, wafuatilie wote juu ya kilichotokea mahakamani juzi, kilichotokea mahakamani jana, na wakubaliane tu na ukweli kwamba kesi hii haitakiwi kuendelea kuwepo na iwasilishwe hati ya kutokuendelea na mashtaka ili mwenyekiti Lissu awe huru.